Sasa ndugu yangu, nilikuwa nimekuita hapa, nilikuwa tumekaa muda mrefu sana hatujaonana. Kajaribu kuangalia, siku nyingine nimekuona tu ukiwa umepita na gari huko, kaenda kukusalutia lakini hukuniona. Siku mingi sana.
Unajua kuishi mataifa ya mbali as a medical practitioner si kazi rahisi, no.
Yeah.
Nimekuwa huko California, huko nimefanya kazi ya nursing, nimekuwa Ohio, pia huko nimefanya kazi ya nursing in the Ohio States Hospital. Sijui kama ushaisikia.
Hiyo maneno najua sisi ni watu tunakaa tu hapa hivi kandarasi kidogo kidogo. Lakini mazee tulikuwa tunakaanga na nakumbuka ile maisha bana, tulikuwa tunakaa maisha ilikuwa tu sawa tu kabisa.
Maisha inatakana ikuwe sawa bwana.
Yeah?
Unajua maisha ni mafupi.
Ni mafupi sana bana.
Inatakana kufurahia. Unajua, wacha nikwambie kitu kimoja. Ingalikuwa Mungu angepeana miaka 1000 mwanadamu aishi hii dunia, hiyo ndio tukisema maisha marefu. Lakini maisha ya miaka 100, miaka 120, miaka 80, miaka michache sana hiyo.
Lakini
Unaona?
ndugu yangu, lakini sasa unajua nyinyi maze nyinyi mliangukia bana.
So
Unajua hii maisha bana siku hizi imekaa ngumu hapa hivi bana, kila kitu imeenda upside down. Tukijaribu pale hata ile kandarasi ule wakati ulikuwa ukitoka huko, sasa hiyo kandarasi unajua ilikuja ikaisha. Haya maisha imeanza kuwa ngumu sana, hata sijui kama hii serikali yetu bana imetufinya tu sana.
Lakini Ken, kila kitu ni kujituma. Kila kitu ni kujituma, hata kandarasi kama inaisha, usikae tu nde.
Yeah. Sasa unajua ama kuna kampango kenye uko nako mahali fulani hivi kidogo. Saa zingine unaweza nirusha pale niangalie, niendelee kuangalia angalia maisha tu kidogo.
Uko na certificate, ulifanya kosi gani?
Mimi nimefanyanga maneno ya contracting. Sasa mimi nimesoma maneno ya hii ya building and construction. Lakini siku hizi kazi zimekuwa ngumu sana, eh? Tumejaribu, tunajaribu kila mahali lakini tupate hata kandarasi. So mimi nilikuwa naomba kwanza, hata kulikuwa na mahali nilikuwa nimeitwa kidogo. Hata unaona napigiwa simu hapa hivi, wacha kwanza niambie huyu. Wacha tu nikate tu kidogo kwanza tuongee, maneno ni ya maana sana.
But Ken, wacha nikukate. Unajua technology sasa hii inaenda ikienda, na unajua hii nchi yetu hii is among the third world countries, no? And technology in the US has gone up. You cannot compare with any other country in Africa. Maybe among the G8 is the South Africa. I think you understand that. Unajua sasa technology ya huko katika civil engineering, rather you said civil engineering?
Yes, nafanya hii maneno ya civil engineering ndio nilifanya kama course.
Yeah,
Sasa mimi kazi yangu ni kujenga.
So technology ya huko iko juu sana. Unajua huku usishike tu tindo, kabiro na gurumara unaenda kujengea mtu choo ukadhania maybe you can build or rather construct any, hata even a chicken house in the US. You cannot.
Hey. Hivyo hapa hivi huko kazi yenye tunafanyanga hakuna kazi kabisa.
So unaweza kuwa security officer kwangu.
Sasa ndugu yangu kweli, na sasa mimi profession yangu, huh?
Watchman, watchman.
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 Profession yangu sasa, unajua ingekuwa kama ni ungenipea kama mjengo, unajua wewe sasa ni mtu mwenye umekuwa exposed na huko nje sasa umeenda enda, nilikuwa naomba tu kama ungenipea hata construction yenye unafanya hapa hivi kwako, nitakujengea nyumba ingine ya kishua sana.
Ken,
Niko na hata kampuni yangu unajua ilianguka.
Ken,
So nilikuwa naomba tafadhali ndugu yangu.
Ken.
Unajua ile maisha tulikuwa tunakaa pia tunastahili kukaa tu kama mandugu.
According to my view of technology, I don't think you can qualify to even to construct a kennel. I think you understand a kennel. Nyumba ya umbwa kwangu.
Ndugu yangu sasa ukiangalia hata pale kwa jua ya jirani wetu Brown.
Huwezi.
Unajua mimi ile mansion yenye ako nayo mimi ndio nilikuwa nimesimamia. Sio nyumba inaonekana vizuri. So nafikiria kwa hata mimi ukinijenga tu hapo hivi tu nyumbani, hata ingawa mambo imeenda vibaya kidogo, utakuwa umeniinua ndugu yangu kidogo.
Unaona wale walionijengea ile nyumba? Unaona ile nyumba, that White House ni ninaishi ndani hiyo? I hired civil engineers from the US. Unaona? Sasa wewe unaweza toa mjengo kama huo?
Lakini ndugu yangu najua pia inastahili sisi vijana wa huko kwa kijiji, na pia unakumbuka sisi tulikuwa tunakanga tu pamoja sana. Naomba tu usaidizi wako. Anasemanga kuwa vitu vichenjanga. Mambo wakati mwingine mambo huharibika, lakini pia najua kwa hii dunia watu husaidiana. Na pia vile vile
It's okay. We, hebu niletee jacket kwa gari.
Yes sir, boss. Yes sir.
sasa ndugu yangu ndio nilikuwa nasema Unajua hapa hivi ni kuinuana. Na wewe pia unajua mimi nilienda pale nikasoma na nilipata papers.
Yes boss. Ndio hii nimeleta.
So kwa hivyo
Iko jacket hapa Nabii?
Iko jacket.
Why can't you use your common sense? Hii ni jacket ama ni bag?
Iko jacket.
Jacket nilikuwa nimeweka kwa seat.
Iko jacket, iko ndani hapa.
Iko jacket hapa.
Ah, hii ni laptop yako.
You must be insane. Are you sick in the head? Hebu funga uniende uniletee jacket nilikuwa nimeweka kwa nini hapa. Na ukuwe fast, nikikutuma unakimbia.
Kwa hivyo ndugu yangu nilikuwa nasema kuwa mimi nasema hii masomo yetu pia hii ndio kiwango yetu. Country yetu iko kwa hiyo kiwango. So nilikuwa naomba
We, kama hujapata wacha tu. Kuna kitu ilipotea kwa hiyo gari na vile nilikutuma juzi.
Yes sir.
Usikae kwa gari sana nikikutuma.
Yes sir, boss.
Na hukuosha vizuri, ona. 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 Mimi nakwambianga ukipanguza gari hizi madoa kama hii unapanguza inapotea kabisa. Unajua hii gari si gari hivi hivi. Sasa wewe ukipanguza unaacha gari inachafuka hivi. Na hii taa kwa nini usikusugua?
Boss, spray ndio haikukua.
Nini?
Spray. Nilipanguza mzuri lakini spray sikuona ndani ya gari.
Ni spray gani inaweza kosa kwangu? Mbona hukuuliza nikuonyeshe mahali iko?
Sikuona.
Nini inaweza kosekana kwangu? Wewe ungeuliza. Hata ningetuma mtu aniletee from the mall. So hii makosa urekebishe. Si sawa?
Nitarekebisha.
Hii urekebisha. Sawa, it's okay. Take your seat.
Thank you.
Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema ndugu yangu, mimi nilikuwa naomba tu unipee hata kama ni capital kidogo niweze kujiinua tena. Unajua ile maisha yenye tulikuwa tunakaanga, tulikuwa tunakaa vizuri sana kama vijana huko tukiwa tunakaa pamoja.
Nabii, niwekee hii simu kwa nini kwa gari kwa moto?
Yes. Thank you.
Kwa hivyo tulikuwa tunakaa wote pamoja tu hivi, ndio inakuwa at least vizuri, kwa sababu tutakuwa hata mimi nimeinuka kidogo, tumesaidiana. Hata nilikuwa naomba kama unaweza nisaidia kama 50,000. Kulikuwa na mahali nilikuwa nikimbia, nione kama at least naweza tafutia hata watoto ka kitu kidogo. Hata school fees unajua sijalipa. Unajua sasa wewe ndio ndugu yangu. Sasa wewe ndio unaweza saidia mimi at least niweze kujiinua. Unajua mwanaume husaidia mwanaume mwenzake. Na vile nilikuona kuwa ulikuwa umekuja, nilikuwa nimefurahia sana. Na nilikuwa naomba tafadhali ndugu yangu unaweza nisaidia tu kwa kitu kidogo.
Wewe unafanya nini ndani ya gari? Toka huko.
Ndio nione at least unisaidie na mimi nijiinue kidogo. Unajua masomo pia ingekuwa kama singekuwa nimesoma kidogo, sasa unajua ingekuwa shida kidogo, lakini sasa nisaidie ndugu yangu.
So you know Ken, the last time when I traveled back from America, ndugu yake alikuwa na shida. Na he just came and explained to me the way you are saying kwamba nimsaidie pesa. But he was wise. Nimpea 150,000 of which alinikatia shamba. Sikumdai kwa sababu unajua shida ya nyinyi watu wa huku, you are not civilized. Mtu anaweza kupea pesa na utarudisha.
Ndugu yangu sasa.
So what you do, I think hiyo shamba yako ni kiasi gani?
So najua ndugu yangu sasa hata ile shamba yangu ni kidogo sana. Hata watoto unaona sasa niko na wao vijana, niko na wao wengi sana. Na wao vijana sasa hata hiyo shamba naona kama itatosha. Unajua ni kunisaidia angalau hata mimi nisonge mbele. Najua tu ndugu yangu hata ukikumbuka tu vizuri.
Ken, I think
Ndugu yangu hata ukikumbuka vizuri, hata kuna wakati hata mimi nilikuwa nimekusaidia.
Hiyo mambo tusahau, hiyo ya zamani sahau.
Ila Yeah?
Hiyo ya zamani sahau. Usikumbushe hiyo, wacha tuongelee saa hii.
Ndio Kwa hivyo ndugu yangu mimi nilikuwa naomba tu unisaidie hata nisonge tu kidogo. Najua tu mambo itakuwa tu sawa. Na ikikuwa sawa mimi nitarudisha.
What you do, mimi nataka hiyo plot yenye baba yako alikuachia hiyo. Ile iko karibu na hiyo center.
Ndugu yangu. Sasa ndugu yangu kweli. Si hata sasa utakuwa umenimaliza tu kabisa. Naomba mimi nilikuwa naomba tu usaidizi tu ukinisaidia, hata mimi pia kuna vile naweza rudisha mkono.
Nabii, angalia simu kama imejaa.
Yes sir.
Kimbia.
Kwa hivyo ndugu yangu ndio nilikuwa naomba ungesaidia mimi. Saidia tu mimi. Najua tu kuna vile Mungu pia atafungua njia zake na atakusaidia.
So kukusaidia mimi sijakataa. Kukusaidia mimi sijakataa, but as you know, niko na workers kama 35 in my farm. Of which nitakana niwashughulikie. Niko na nasaidia orphans. Nasaidia even ile familia zenye totally hazijiwezi. Nasaidia wamama wajane kwa area. Nasaidia watu wenye wako na shida ambazo zinaeleweka.
Lakini sasa ona wewe nimejiexpand vizuri tu. At least wewe ni mtu uko na kashamba, Ken. Uliachiwa plot. Usikuwe na wasiwasi. Mungu akileta watoto duniani analeta na sani yake. Unaona? Hiyo saa ya hawa watoto vile aliwaleta, aliwapangia kila kitu.
Kwa hivyo ndugu yangu, sasa mimi kitu tu nilikuwa naomba tu kidogo tu. Ha? Nilikuwa naomba hii 50,000 tu ukinisaidia. Itanisaidia sana ndio niweke mambo yangu ikuwe vizuri. Na mimi nitakurudishia.
Ken, Ken, let's do this. Niko tayari kupatia 450,000. But wewe nipatie hizi plots. Nipatie plot yenye iko nyumbani, nipatie plot yenye iko town. Wewe usikuwe na wasiwasi na watoto. Mungu mwenyewe ata nini, atawabariki. Unaona?
Ndugu yangu kweli. Shida yangu tu ilikuwa ninahitaji tu 50,000. Sikuwa nataka pesa nyingi. Nilikuwa nataka tu nisaidie tu 50,000.
Na wewe unataka kuwashia sigara hapa? What is this? Wewe una nini heshima kwa medical practitioner kama mimi? What is this? Ken, hii ni nini anafanya hii?
Unajua hapa hivi amekosa kidogo, lakini sasa mpea tu ataelewa. Utaona mahali ataenda.
Unataka kufutia mbele yangu sigara?
Hapana boss. Hapana.
Na hiyo ulikuwa umetoa ya nini?
Nilipata ikiwa ndani ya simu hapa. Kwa cover nyuma.
Kumbe wewe ndio umeanza kuiba coins kwa hili gari. Unajua nimekutest. Nimekuteka kwa siku nyingi sana. Na hii sigara mimi mwenyewe ndio niliweka hapo. Nabii.
Pole boss.
Kwa nini unafanya tabia kama hii?
Nisamee boss.
Kwa nini unafanya tabia kama hii?
Pole. Nisamee boss.
Wewe saa hii ni umeanza nikiacha kanoti kwa hii hata ka 50 kwa hii gari, ndani ya hii gari unachukua.
Hapana.
Nikiacha kitu chochote cha dhamana unachukua. Simu yangu Galaxy Samsung S10 nani aliiba kwa hii gari? Nani alichukua?
Hiyo mama ako nayo.
Are you sure?
Mama ako nayo.
Are you sure? Hata nikumpigia sahi?
Nikiosha gari mama alichukua. Akaweka kwa moto.
Uliona yeye?
Niliona mama akitoa simu.
Ewe pesa, uko wapi nikuone? Ewe pesa we, uko wapi ewe pesa? Ai, ewe pesa, ningependa mimi nikuone. Duniani kuna rafiki, rafiki adimu sana. Huyu rafiki na majina mengi mengi, wengine wamwita hela, wamwita furusi, wamuita ngwenje, dinari hata ndarama.